Habari za muda ndugu mfugaji. Leo hii tupo katika swala la kuboresha ufugaji kwa kutumia njia ya teknolojia, njia mpya mbadala tofauti na njia za zamani. Hii unayoiona ni keji au kizimba kwa ajili ya kufugia kuku wa aina zozote.
Si unaona walivyozoea sasa hivi, hata wataonekana wengi.
Keji hii ina uwezo wa kufuga kuku wa mayai, kuku chotara, broilers kwa ajili ya kurahisishia shughuli za utendaji kazi katika banda lako. Keji hii ina uwezo wa kuingiza kuku wengi ukilinganisha na njia zingine za ufugaji wa kuku. Ni njia mpya kwa ajili ya kumrahisishia mfugaji mwenye eneo ndogo aweze kufuga kwa tija, kwa ajili ya kumrahisishia swala nzima la ufugaji. Ndugu mtazamaji, faida ya keji katika ufugaji wa kuku moja kwa moja inakurahisishia upotevu wa chakula.
Tena hao wameanza haraka haraka. Si hawana stress wala pressure.
Keji hii unavyoiona imedisainiwa ikiwa ni full automatic katika mfumo wa maji. Kama unavyoona nipples zinatiririsha maji kuku wanapoenda kuzigusa.
Napitia
Sambamba na hilo pia kuna sehemu ya kurahisisha upatikanaji wa mayai.
ule uchongo diki pale limetoboa pale.
Kuku anapokuwa ametaga ndani, yai linashuka kwa ajili ya kurahisishia wewe mkusanyaji uweze kuchukua moja kwa moja na kwenda kutunza kwenye tray.
Mashine ya kuchafu bado mnayo?
Faida ya cages, ndugu mtazamaji, moja kwa moja inakusababisha wewe uweze kufuga kuku wengi katika eneo ndogo.
Umefunga.
Inaepukana na changamoto ya ueneaji wa magonjwa, hususani magonjwa ya hewa. Magonjwa mengi ya hewa yenye kuathiri mfumo wa upumuaji huwa yanatokea pale kuku kanusa au kadonoa kinyesi chenye maambukizi ya ugonjwa kutoka kwa kuku ambaye ameshakuwa na vinasaba vya ugonjwa. Kwa maana hiyo basi, keji hii imedisainiwa kwa ajili ya kutatua changamoto za ufugaji na kumrahisishia mfugaji aweze kuwa ni miongoni mwa kufikia ndoto zake katika sekta ya ufugaji.
Si unaona wanavyokunywa maji? Yaani hapa.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.